Mwafulango.
Naam.
Wema.
Kwema. Kwema sana.
Pole.
Ya, tumeshapoa mpira miguu kwa hivyo. Kuna wakati unaweza kula kidonda mguuni na ukatembea na wakati kama mzima na usitembee. Kitu kizuri ni kwamba mechi imemalizika salama na tujapoteza mchezo kwa ambavyo wengi walitarajia, lakini mwisho wa siku tu ni kwamba mpira ulikuwa mgumu, tulianza sisi kufunga lakini tumefungwa sisi. Ujue kwa mara ya kwanza tangu msimu umeanza, tumeanza sisi kuscore goli moja. Mara nyingi tulikuwa tunafungwa sisi then tunasawazisha au tunatafuta goli la kushindi. Lakini mwisho wa siku tuwapongeze Simba, wamecheza vizuri, wamepata matokeo. Tunajipanga kwa mechi ya Mtibwa je.
Nini kimewazuia kushinda leo katika uwanja huu wa nyumbani na mkapoteza kwa idadi kubwa 3-1?
Ya, mpira wa miguu yani kama kufa. Huwezi jua unakufaje mpaka mtu atakapofariki. Ndio mpira wa miguu unapofahamika hivyo. Kwa mpira wa miguu kama kufa. Kwa mtu anapofariki ndio unajua alifariki vipi. Mwalimu kaona kiufundi shida iko wapi. Lakini nikwambie tunaenda kuisaka pingu yetu. Yaani pingu ile ile gereza tofauti. Tunaenda kuitafuta pingu yetu kwa kisha tunaipata. Anakuja Mtibwa Sugar hapa. Uwanja huu ndio tugeuze kuwa kaburi sasa. Kwamba kila anayekuja aweze kuacha pointi 3 hapa. Leo imepita lakini najua atakayokuja atakuwa ni mengi, atafanyika na atakuwa mazuri.
Mwafulango, wewe ni mtu wa mpira. Simba amewazidi wapo?
Mimi nafikiri wametumia nafasi. Tumepata nafasi nyingi, sisi tumeshindwa kutumia, wao wamepata nafasi wameitumia. Yeah, ndio tofauti iliyopo.
Sawa. Labda bila shaka kuna somo ambalo mmelichukua leo hii mnakwenda kulifanyia kazi kwa michezo ambayo inafuata.
Somo kubwa ni kutumia nafasi. Kwamba nafasi ikipatikana itumieni kwa nia ya kuweza kupata pointi nyingine. Yeah, ndio nafasi kubwa.
Sawa, kwa yule mchezaji ambaye pengine amekuvutia performance yake hii,
Yona Amos golikipa wetu kafanya vizuri sana, Edwin Chazi Barua amefanya vizuri na timu nzima ya Prisons wamefanya vizuri. Unajua sisi tuna ugonjwa ambao unatusumbua ambao tunatafutia dawa, ugonjwa wa bahati ambao huwezi kumlaumu mwalimu, huwezi kumlaumu mtu yeyote, ugonjwa wa bahati. Tumpata nafasi nyingi ambazo tumeshindwa kuzitumia. Huu wote ni ugonjwa wa bahati. Nafikiri tukiutibua ugonjwa wa bahati huu tutafanya vizuri.
ni bahati ama ni kwa uwezo Mwafulango? Tuwekane sawa hapa.
Ugonjwa wa bahati. Timu inacheza vizuri, yani tunashindwa kufunga magoli, yani ugonjwa wa bahati. Tunakosa neno bahati. Ukiangalia tupata nafasi nyingi kabla wao hawajaweza kupata goli 2 na 3, lakini tumeshindwa kuzitumia. Kwa hiyo ugonjwa wa bahati unaendelea kutusumbua. Tukishinda kuutibu tutafanya vizuri.
Kama ilikuwa ni pressure kwa wachezaji ama ilikuwa ni nini?
Hatuwezi kuwa na pressure dhidi ya Simba. Yaani tuko na pressure dhidi ya Simba timu yoyote. Ndio mpira wa miguu kwa hivyo. Timu zinafungwa nyumbani, unafungwa ugenini, unaweza ukashinda ugenini, ukashinda nyumbani. Ndio mpira wa miguu. Kikubwa tujipange kwa mechi ya Mtibwa Jumapili na tuna imani tutafanya vizuri.
Tunaweza kusema kwamba Tanzania Prisons wanawezwa sana na Simba kwa sababu mara ya mwisho mlipoteza kwa idadi kubwa ya magoli 7-1 katika dimba la Benjamin Mkapa, na leo uwanja wenu wa nyumbani mnapoteza kwa 3-1.
Unajua ukiwa na sauti nzuri haimaanishi wewe ndio mjuzi wa kuimba. Unaweza kawa sauti nzuri afu ukawa hujui kuimba. Kwa hiyo Simba wamekuwa na sauti nzuri alafu bado hawajui kuimba.
Ukiwa unamaanisha nini?
Yaani sisi tuna sauti nzuri tumeshindwa kuimba. Yaani wenzetu wana sauti mbaya alafu wametoa wimbo umehiti. Sisi tuna sauti nzuri wimbo hujahiti. Utakapo hit kila mtu ataimba wimbo wetu.
Hii inamaanisha nini Jackson Mwafulango?
Ni kwamba tujipange, tujidhatiti kwa mechi inayofuata, tunaamini tutafanya vizuri. Tutajipanga jeni, tutajipanga. Mambo yatakwenda vizuri.
Kila la heri.
Asante, wasalimie Mpenja.
Asante.